Amen. Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Mimi ni Mwalimu Francis Langula. Tunaendelea na darasa la kusudi, na kama ukufuatilia, ninakushauri ufanye hivyo. Tumeshakuwa na vipindi vingi vya kutosha, kwa hiyo ninakushauri ufuatilie ili uweze kuwa na sisi hapa tulipo. Tumeangalia mambo muhimu ya kufahamu kuhusu kusudi. Jambo la kwanza nikasema kusudi lako lilikuwepo kabla yako. Jambo la pili nikasema thamani ya mtu iko kwenye kujua kwa nini anaishi duniani. Na jambo la tatu nikasema urefu wa maisha ya mtu umefungwa kwenye kusudi, na nilikuwa ninaelezea hili jambo la tatu, urefu wa maisha ya mtu umefungwa kwenye kusudi. Na nilianza kusema ya kwamba sisi ni viumbe wa rohoni ambao tunaishi mwilini. Kwa hiyo kila kitu chetu cha mwilini kina mwanzo wake rohoni. Kwa kila kitu chetu kimsingi ni cha kiroho, kwa sababu sisi ni viumbe wa rohoni kwanza kabla ya viumbe wa mwilini. Na kila cha kwetu kina maagizo ya kiroho na ya kimwili. Watu wengi wanafuata maagizo ya mwilini na wanasahau maagizo ya rohoni. Nikasema kwa mfano, mtu ambaye amepata kazi. Ukipata kazi, labda umeajiriwa, kuna kitu inaitwa job description, maagizo ya kazi. Maagizo ya kazi. Na wengi anafikiri usalama wake kazini uko tu kwenye maagizo ya kazi. Anasahau yeye ni kiumbe wa rohoni. Kwa hiyo usalama wake uko pia kwenye maagizo ya kiroho pale kazini. Kwenye kila kazi ambayo mtu anafanya kuna maagizo ya rohoni na maagizo ya mwilini. Maagizo ya mwilini yatakupa usalama na uhakika wa pale kazini kwa habari ya mwilini, lakini maagizo ya rohoni ndio yatakupa usalama na uhakika wa nguvu za kiroho ambazo zinajaribu kumpinga mtu kazini. Wale ambao ni wafanyakazi kwenye taasisi za serikali sana sana wanaweza wakawa wananielewa. Kuna fitna huwa zinaendelea, kuna mambo huwa yanaendelea wakati mwingine kutafuta nafasi ya mtu. Yaani mtu ana qualification zote za kukalia kiti fulani, nafasi fulani, lakini unashangaa kuna vitu ambavyo havieleweki kimwili, huwezi kuvieleza moja kwa moja, lakini vinamsababisha mtu anashindwa kukikalia kile kiti au kuikalia ile nafasi. Kuna watu ambao wanaenda mahali fulani fulani kujaribu kuchukua nafasi za kimwili, lakini anaenda kwa njia ya kiroho. Sasa sitaki kuelezea sana hii kitu, lakini ukweli ni kwamba kila watu wengi wanaelewa ya kwamba nafasi za mwilini kwa maana ya positions kama kazini, nafasi fulani, huwa zina connection na jambo la kiroho. Sasa mtu wa Mungu ambaye anamjua Mungu, mtu aliyeokoka, ambaye anapata nafasi fulani, huyu mtu anapaswa kufahamu yeye ni wa rohoni, amepata nafasi kiti fulani cha mwilini. Kabla ya kupata kwenye mwili, lazima kuna kitu cha kiroho kilishughulikiwa, ndipo akapata kwenye kile kiti cha mwilini. Ninaamini ninaeleweka ninavyoelezea. Ndio maana wakati mwingine ilimgharimu maombi, mifungo, kumtafuta Mungu ili apate nafasi hiyo ya mwilini. Sasa mtu huyu akipata ile nafasi, kazi fulani, ofisi fulani, wengi wao wanasahau tena kurudi tena kwa Mungu ili ajue ni vitu gani vya rohoni ambavyo anatakiwa aendelee kuviishi akiwa kwenye ile nafasi, pamoja na kufanya wajibu wake, job description inavyomtaka, lazima aendelee kuyaishi majukumu yake ya rohoni fulani yanayohusiana na kazi, ili ile kazi isipotee. Kwa sababu ninachoongelea ni hiki kusudi. Urefu wa maisha ya mtu umefungwa kwenye kujua kusudi na maagizo. Kwa hiyo hata urefu wa maisha ya mtu kazini umefungwa kwenye kujua kusudi na maagizo. Kusudi lililomleta pale kazini ni nini, Maagizo ni yapi? Job description yake ni ipi? Lakini sasa kuna na upande wa rohoni, kuna maagizo ya rohoni, kwa sababu kile kiti ili ukipate kwenye mwili lazima pia uwe umekipata kwenye upande wa rohoni. Kwa hiyo wengi wa haturudi kwa Mungu na kutaka kujua hivi, kwa nini niko hapa kiroho? Kwa nini niko hapa kiroho? Wengi tunaishia tu kufikiri labda tuko hapa kwa ajili ya kupata tu pesa fulani, imeishia hapo, na ninafanya tu kazi zangu vizuri. Kuna watu wanafanya kazi vizuri, anadeliver vizuri sana, lakini bado ile kazi inamletea shida. Sijui niseme ushuhuda. Nimewahi kufanya kazi mahali fulani, nchi fulani, na ile kazi nilipata kwa kumwomba Mungu, na wakati namuomba Mungu kabisa, nikamwomba Mungu nikamwambia ninatamani ile kazi ya nje ya Tanzania na niifanye kwa miaka 2 angalau. Kwa hiyo nikapata ile kazi ya contract ya mwaka mmoja. Wakati mwaka ule unakaribia kuisha, kuna namna ambavyo ilionekana kama hakuta renew mkataba, lakini mimi tangu napata ile kazi ndani yangu, roho yangu ilikuwa inaniambia nitakaa miaka 2. Kwa hiyo mkataba ukawa renewed, nikapata contract ya mwaka wa pili. Mwaka wa pili ni kama kulikuwa na utulivu, hakukuwa na kitu chochote cha kuniondoa, cha kusababisha tusipate mkataba mwingine, lakini ndani yangu roho yangu inaniambia kwamba mwisho ni huu. Lakini nikijiangalia sijioni kama mimi nitaacha, kwa sababu tayari nimeshanogewa na zile pesa na vitu kama hivyo. Lakini kuthibitisha kwamba kazi ni za kiroho, kuna vitu vya kiroho ndio vinaamua kuendelea kuwepo kazini, kwa sababu kiroho ninatakiwa niondoke pale. Ilipofika karibia na mkataba kuisha, ikatokea sababu ya kimwili, yani sababu ambayo inaelezeka kimwili, sio kwamba hata nilikosea kazi. Kuna mtu tu akaleta maneno fulani, yakaenda hapo, yakaenda hapo, yakaenda hapo. Alafu cha ajabu ni corporate organization, lakini yale maneno yakachukuliwa very serious, alafu yakapelekea mtu kufanya maamuzi. Mtu ambaye ni professional akafanyia maamuzi maneno ambayo sio professional, na akafika mahali akasema mkataba ukiisha sitakuongezea. Sasa haikuwa sababu ya msingi kabisa, lakini kwa sababu sababu ya msingi ilikuwepo rohoni, kwa kule rohoni ndo kukaamua hivi vitu vitokee. Pointi yangu iko wapi? Kila kazi ina vitu vya rohoni na vya mwilini. Ili tuendelee kukaa kwenye hiyo nafasi ya kazi, lazima tujue pia na upande wa rohoni. Moja ya vitu vya rohoni, moja ya maagizo ya rohoni ambayo yanamfanya mtu aendelee kukaa kwenye kazi ni ile hali, ile sauti au yale maelekezo mtu alikuwa anayapata kabla ya kupata kazi. Wakati unamwomba Mungu ile kazi, roho yako ilikuwa inakusukuma utafanya nini baada ya kupata kazi. Na hapa ndo unakuta kuna wengine anasema nikipata kazi fulani mimi nitapeleka injili. Alafu anapata kazi, anaacha kupeleka injili. Maanake umefanya maagizo ya mwilini, job description, lakini umesahau maagizo ya rohoni. Kwa hiyo kuna uhalali utaanza kupoteza rohoni. Kuna kitu cha kiroho kinaweza kikasababisha uondoke kwenye ile kazi japo unafanya kazi vizuri. Lakini maagizo moja ya jumla ya kila kazi, kila kipato kinachokuja mkononi mwa mtu ni agizo la kutoa zaka. Kutoa zaka ni agizo ambalo ni moja ya namna ya kutunza nafasi ya mtu. Anasema leteni zaka kamili ikiwemo chakula, muone kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kumwagieni baraka. Alafu kwa ajili yenu nitamzuia alaye, nitazuia mazao yenu yasipukutishe, mzabibu usipukutishe matunda yake kabla ya wakati. Kwa hiyo unaona hapa anaongelea masuala ya mapato na kazi. Kwa hiyo zaka pia ni agizo la rohoni ambalo linapaswa kufanyika mara mtu anapopata kazi. Lakini ni ile vile vitu ambavyo ulikuwa unausemea moyo wako, kila pesa itakayopita mikononi mwangu nitafanyia hivi, vitu ambavyo moyo wako ulikuwa unakusukuma kuvifanya, alafu tangu umepata kazi umeacha kuvifanya. Maana yake kwa kutofanya vile unaweza ukafupisha maisha yako ya kikazi. Ninakuombea Mungu akusaidie ili usiwe mmojawapo utakayekumbwa na hili jambo. Hakikisha unakumbuka yale maagizo ambayo yalikuja ndani yako, yale ambayo Roho Mtakatifu alikuwa anakufundisha, alikuwa anakuelekeza, nakupa kazi hii ili ufanye kitu fulani. Nikipata kazi nitatunza wazazi wangu, nikipata kazi nitasomesha mdogo wangu, nikipata kazi fulani nitafanya kitu fulani, nitahakikisha injili inaenda mbele. Usipuuze vile vitu, kwa sababu yale ni maagizo ya rohoni kama vile ambavyo yalivyo maagizo ya mwilini. Nimalizie kwa kusema ya kwamba kuna watu ambao wamepoteza maisha yao kwa kuacha kuyatumikia makusudi ya Mungu, kwa kuacha kutumikia agizo ambalo linaloambatana na kusudi. Kuna mtumishi wa Mungu nilisoma stori yake. Mungu alimwagiza, wewe nimekuita kama mhubiri wa Injili, lakini hakikisha kwenye kuhubiri kwako unafanya 1, 2, 3 kwenye huduma. Yule mtu interest yake haikuwa hasa kwenye kile, interest yake ikawa kwenye kitu kingine. Alikuwa ameitwa kuhubiri, lakini sana kuponya, kuwekeza kwenye uponyaji na kufunguliwa. Yeye akawa na interest sana ya kufundisha, na Mungu akamuonya mara kadhaa, akasema eneo la kufundisha nimekupa mtu fulani, wewe nimekupa hili. Yule mtu akasema mimi kwa kweli siko tayari, mimi nataka kufundisha zaidi. Na yule mtu baada ya kukataa maonyo ya Mungu alikuja kufa kwa ajali, na Mungu alimuonya na akamtumia na watu, akakataa kutoka kukaa kwenye kusudi lake, na baadaye ilikuja kusababisha akaja kufa kwa ajali. Mungu amekuita kwenye jambo fulani, hakikisha utoki hapo, kwa sababu kwa kutoka hapo unaweza ukakatiza maisha yako. Kuna mtu kama Yohana Mbatizaji. Yohana Mbatizaji alikatiza maisha yake kwa kufanya kitu sahihi nje ya ukanda wake. Biblia inasema wazi kabisa, Yohana anajisema mimi ni sauti ya mtu aliaye wapi? Nyikani, sio sauti inayolilia mjini. Wakati analilia nyikani, unaona watu wa serikali wanakuja, anawaonya na hakuna shida yote inatokea. Dakika ambayo alitoka akaenda mjini, akaenda kulilia mjini, kaenda kuingilia mambo ambayo ni nje ya kusudi lake, ndo dakika ambayo alipoteza maisha yake. Ninakuombea Mungu akusaidie kulijua kusudi lako na kujua maagizo yanayoambatana na kusudi lako, na usitoke kwenye kusudi ambalo Mungu amekuitia. Mungu akubariki sana. Mimi ni Mwalimu Francis Langula. Tunaendelea, hili ni darasa la kusudi. Tutaendelea tena kipindi kinachofuata. Ninakushauri usikose. Ubarikiwe. Asante.